Hivi ndivyo alivyowasili naibu kamanda wa vikosi vya kulinda amani nchini Msumbiji katika uwanja wa ndege mkoani Mtwara. Hafla hiyo iliyohudhuriwa na naibu fosi kamanda wa vikosi vya Samimu nchini Msumbiji ilitanguliwa na kutunukiwa vyeti wanajeshi hao.
Sub-Lieutenant Abdurrauf Suleiman Sakibu.
Awali, baada ya kutunuku vyeti hivyo, naibu kamanda wa vikosi vinavyolinda amani nchini Msumbiji amepongeza jeshi la Tanzania kwa juhudi zake katika utekelezaji wa majukumu yao.
We are gratified and greatly motivated by the steadfast support that the United Republic of Tanzania has continued to provide to us as a mission mandated by SADC.
Operation yetu ilikuwa inatoka mto Ruvuma mpaka wa Tanzania na Msumbiji mpaka Pemba Bay. Hili ni jimbo la Cabo Delgado kwa upande wa Msumbiji. Kwa hiyo na kazi yetu kubwa baharini ilikuwa ni kuhakikisha kwamba zile njia zote za mawasiliano baharini zinakuwa zinaangaliwa.
Sisi tumefarijika kuwaona wakirejea nyumbani salama, na vile vile tumefarijika kuiona meli ya Navy inayojulikana kama TNS Fatundu imerejea nyumbani salama. Kurejea kwao salama ndiyo matayarisho ya kikundi kingine cha kwenda kule.
Hivi ndivyo ilivyokamilika hafla fupi ya kuwaaga wanajeshi wa Jeshi la Wananchi waliokwenda kupigania amani katika mipaka ya Msumbiji na Tanzania. Kutoka hapa mimi naitwa John Kasembe wa Azam News.